Mtazamaji wa Jamii TV, tupo na mwendelezo wa vipindi vyetu vya Sauti Yangu, Amani Yangu, Hatima Yangu, kumjuza mtazamaji kujua namna gani inavyotunzwa amani katika maeneo yake. Kumbuka leo katika kipindi hichi tumezungumza na viongozi mbalimbali wakiwemo wanasiasa na watu wa dini ili kuweza kueleza namna gani katika maeneo yao wanaweza kuhamasisha jamii kushirikiana pamoja na kudumisha amani katika maeneo yao ili kuweza kuleta maendeleo katika maeneo yao. Katika kipindi chetu basi tumeanza na kusikiliza wanasiasa wanazungumzia nini ili kuhakikisha kwamba basi mambo yamekwenda vizuri katika maeneo yao.
Kwa majina naitwa Mariam Omar Saidi, mbunge wa jimbo la Pandani kupitia chama cha Wananchi CUF. Nikwambie mwanzo ilikuwa ni ngumu sana wananchi kuweza kutuelewa kwa sababu walilishwa ni somo fulani tuseme, inaweza kutokezea mtu ikawa akapata maneno alafu akashindwa kuelewana na mtu yote akasikiliza yale maneno aliyopewa. Lakini nashukuru Mungu kwa hatua ya kwanza nilikuwa naogopa hata kwenda kwa wananchi. Kutokana na zile changamoto unazoziona zinatokea sehemu nyingine, yule anasema hiki, yule anasema hiki. Lakini nashukuru Mungu siku ambayo kwamba nilijitoa nikaenda kwa wananchi, walinipokea. Nakumbuka mara yangu ya kwanza nilifanya mkutano, kulikuwa ni siku ya tulifanya sherehe ya kuzaliwa kwa Mtume, ni siku ya Maulidi, na wananchi wakaniita wenyewe, nikaenda. Na kweli ndo nilipoona kwamba sasa wananchi wanachohitaji ni maendeleo. Siasa kipindi chake kimemalizika. Siasa ni kila kipindi cha uchaguzi ndio tunafanya siasa. Baada ya uchaguzi tunatakiwa tuweke siasa pembeni na wote tujue kwamba ni jamii moja, tutafute maendeleo. Nashukuru kwamba changamoto ya migongano ipo, lakini inapotokea kama kiongozi basi hukaa chini na watu nikawaelewesha kwamba sasa tunachokitafuta ni maendeleo. Mimi ni mbunge wa chama cha Wananchi CUF, lakini kwa sasa ni mbunge wa jimbo zima. Kwa hiyo sichagui ACT, sichagui CCM, sichagui CUF, wala sichagui Chadema wala chama chengine chochote. Shida yangu ni kuleta maendeleo katika jimbo. Hatua mwanzo kama mimi kiongozi wa jimbo nafahamu katika jamii kuna kamati mbalimbali ikiwemo kamati za wazee, vijana. Huwatafuta viongozi wenzangu, nikakaa nao chini na wao hunisaidia maarifa kuniambia njia gani tupitie ili tuweze kulimaliza lile tatizo. Nashukuru kwa hilo, na nikwambie tu kwamba napata ushirikiano kwa viongozi wote wa ndani ya jamii. Sawa, kuanzia masheha na kamati zao na viongozi wengine. Nikimfuata mtu basi na hata wao hunifuata kwa ajili ya kurekebisha pale panapotokea tatizo. Kwa hiyo kukaa kwa pamoja na viongozi wenzangu ni jambo kubwa sana ambalo kwamba linanisaidia kupiga hatua na kuweza kuweka sawa pale tatizo linapotokea. Kwa jimbo la Pandani, nadhani niwaambie tu wameniona kwamba shida yangu ni kuleta maendeleo. Na wameniona kwa sababu hakuna siku nimeitwa sehemu nikadharau, na linalowezekana kufanya hapo hapo tunafanya. Mfano mdogo tu, karibuni niliitwa skuli ya Mzambarau Takao, shimo limejaa. Sawa, ikapigwa mahesabu, nikaambia hela sina mkononi, lakini tunaweza kwenda kutafuta vifaa tukaleta, basi na kweli jambo likafanikiwa. Kwa hiyo popote pale ninapoitwa naenda kwa ajili ya kusikiliza na kinachowezekana nikakitatua hapo hapo, kilichokuwa ni cha kuchukua hatua nikasubiri kwa ajili ya hatua nyingine. Kwa hiyo na wanasihi wananchi wangu wa jimbo la Pandani waendelee na utulivu kama ilivyo, tuendelee na mshikamano kwa umoja, tusubiri maendeleo ambayo kwamba ni mipango yangu. Najua siwezi kwenda kwa mwaka mmoja, lakini ndani ya miaka hii 4 ama 5 basi nitahakikisha nimepiga hatua kubwa kwa ajili ya jimbo langu. Lakini pia nawasihi wananchi wengine wa majimbo mengine wakae vizuri na viongozi wao. Sio kwamba mbunge tumemuita tumemwambia hichi tunahangaika, na sisi kama walivyosema kutuambia sisi, na sisi tunasema pia. Sio kwamba ukisema tu kinawezekana hapo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni utulivu na umoja, na inshallah mimi naamini viongozi wa mara hii, hasa ukizingatia ndugu mtangazaji, vijana kama sisi tumekuja kwa kuleta maendeleo, na naamini inshallah tutafika. Kinachotakiwa ni umoja, amani na utulivu na mshikamano inshallah.
Naam, mtazamaji wa Jamii TV, mwendelezo ikiwa tunaendeleza kukujuza kile ambacho kimejiri katika maeneo mbalimbali, ambapo leo tumekutana na kiongozi Ambaye tunazungumzia swala la amani katika maeneo na kuondosha migogoro katika maeneo ambayo wanaongoza, lakini katika maeneo ambayo wanaishi, ili kuhakikisha kwamba maendeleo basi yamepatikana. Kwa hivyo leo tumekutana na kiongozi mmoja hapa, yeye atajitambulisha jina lake na atasema ni mipango gani ambayo wanafanya ili kuhakikisha kwamba maeneo yao wameondosha migogoro. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Hamad Abdalla Chande, lakini wengi wamependa kuniita Mkorea wa Kaskazini, nikiwepo maeneo ya Micheweni. Pia ni mwenyekiti wa jimbo la Micheweni katika chama cha ADC. Lakini migogoro ambayo kwamba unaizungumzia katika jamii zetu, kwanza niseme imepungua asilimia 30 ama asilimia 50. Maana kusema imepungua ni badala tu ya kufanya kumaliza uchaguzi na kila mtu kufanya shughuli zake za siku hadi siku. Ni jambo ambalo kwamba limetupa furaha sana kuhakikisha kwamba watu wameacha siasa na wanaendelea kufanya shughuli zao. Lakini kama viongozi tunapenda jambo hili liwe muendelezo katika jamii zetu.
Naam, hebu tuambie sasa katika maeneo yako hapa, pindi mgogoro ukitokea, unachukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba umemaliza kabisa tatizo hili?
Asante sana. Kwa bahati nzuri mimi pia ni kiongozi wa jimbo, lakini pia ni kiongozi wa mkoa wa bodaboda. Kwa hiyo migogoro mingi katika mkoa huu inapojitokeza inakuwa tunaweza kuitatua pasina malipo ya aina yoyote. Hata mgogoro sasa hivi ujitokeze ukiwa uko Wete, basi nitatoka hata ikiwa sina nauli, lakini nifike pale kwenda kutatua mgogoro bila kutokea athari. Na kadri ambavyo kwamba tunakwenda tunaona kwamba kwa kulinganisha na siku za nyuma na sasa hivi tunaona kwamba migogoro mingi ya kisiasa imekatika, kwa sababu watu wanaenda kama amefiwa, ikiwa ni CCM, ACT tunashiriki, wanashiriki, CUF wanashiriki, ADC wanashiriki. Kile kimetupa furaha ya kujenga umoja wetu, kama ambavyo kwamba mheshimiwa aliyetangulia mbele ya haki alipoondoka alisisitiza neno amani, na wakati alikuwa ni kiongozi mkubwa wa nchi. Ina maana lile lilitupa moyo vyama vyote kuaminisha kwamba kiongozi alisema kweli kwa sababu ni mwema, na Mwenyezi Mungu alimpa kauli njema ya kuachia watu ili waitumie pale ambapo kwamba watakuwa katika hali zao za kisiasa ama hali nyingine. Muhimu ni watu kuwa pamoja ili kuhakikisha tunajenga maendeleo yetu. Mheshimiwa,
Nini hasa unawaeleza watazamaji kuhusiana na umuhimu wa amani katika maeneo yetu?
asante sana Mheshimiwa. Mimi ninachowaeleza jamii kuhusiana na amani, nawaambia amani ndio utajiri wa nchi. Amani ndio utajiri wa nchi, kwa sababu nchi yoyote kama itakuwa haina amani, haina lolote ambalo itafanya litaweza kufika lengo. Kwa hiyo ili sisi tuweze kufika malengo ambayo kwamba tumejipangia, basi kwanza ni kuhakikisha kwamba ile amani ambayo kwamba inatakiwa idumishwe pasi na kuwa na sharti. Yaani udumishe amani bila kushurutishwa. Na maana wewe kama ndugu mtangazaji unavyojua kwamba patakapochafuka amani, hata utangazaji wako unakuwa una hofu utakamopita. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwa jamii sasa hivi sio muda wa siasa, na hata ukifika muda wa siasa tuweze kudumisha amani, tuchague kiongozi tunayemtaka akiwa chama chochote bila kuwa na fitina ya aina yoyote, na kuhakikisha kwamba amani inaendelea kutawala katika jamii zetu.
Nikushukuru sana.
Na mimi nikushukuru sana, tuko pamoja kila hatua na tutahakikisha tumeshikamana vyama vyote kuhakikisha amani inadumu, kwa sababu rais wetu hana ubaguzi.
Hao ni wanasiasa ambao tulikuwa nao katika kipindi hichi, lakini sasa basi tumsikilize Ustadhi Yusuf na yeye anazungumziaje kwa upande wa dini ya Kiislamu kuhusu utunzaji wa amani.
Pamoja. Mathalan, mambo ya mashirikiano katika biashara, mashirikiano katika ndoa, Mashirikiano ya kindugu na katika hali mbalimbali, basi utakutia kwamba lazima patatokea migongano au misukumano au kutoelewana. Hii lazima itatokea tu. Kwa hivyo Uislamu umetuelekeza katika jambo hili. Uislamu umetuelekeza pindi inapokuwa na migogoro. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba Waislamu wote ni ndugu. Uislamu wote ni ndugu. Kwa hiyo fa aslihu baina akhwaikum, suluhishaneni baina yenu, baina ya ndugu zenu. Kundi hili likiwa limetetana na kundi lingine, waanze kusuluhishana. Binadamu huyu ametatizana na binadamu mwenzake, waweze kusuluhishwa. Ndoa hii ina migogoro, unaweza kusuluhisha. Ardhi kwa ardhi, yani wamiliki wa ardhi wamegongana, basi naam, tunaweza au tunatakikana tusuluhishane. Kwa hivyo hivi ndivyo inavyotakikana, na hakuna njia nyingine ya mbadala au njia ambayo kwamba utakwepa hilo isipokuwa lazima kuwe na kusuluhisha. Ikihepa jambo la kusuluhishana, maana yake wewe unataka kuiangamiza dunia. Na kuiangamiza dunia si kwamba dunia itaingia moto, la, wewe ndio utakuwa maisha yako sio mazuri, na mwingine utakuwa hana amani, na mwingine atakuwa hayuko sawa sawa. Sasa maana yake ni kwamba lazima tunapopata migogoro ya aina yoyote ile, iwe ni migogoro ya ardhi, iwe ni migogoro ya ndoa, iwe ni migogoro ya kifamilia na migogoro aina mbalimbali, basi lazima tuende katika kusuluhishana. Na imejaliwa kwamba katika misikiti haswa ndiyo kwenye sehemu nzuri sana ya kupeleka mambo yetu, na viongozi wa misikiti wanatakiwa wafanye juhudi kubwa ya kuweza kulisimamia jambo hili, Waislamu waweze kusimamiwa. Ikitokea kwamba kuna tatizo, basi zile kesi viongozi wa msikiti wazichukue, walimu, mashekhe wa vijiji waweze kushika zile nafasi ili iwezekane kuondosha migogoro mbalimbali. Na kuna njia mbalimbali za kuepuka migogoro. Moja ni kuweza kuvumiliana, kustahimiliana na kuweza kusameheana. Hili ndio litaepusha migogoro mbalimbali. Si kila sababu hata ile ndogo ukawa unaichukulia ukaifanya ni kubwa, bali kila sababu unatakana uipuze, na kuna vitu ambavyo kwamba usipovipuuza basi ni vidogo, lakini utaviona ni vikubwa sasa baada ya kuvishughulikia au kuviendekeza katika njia za kufikia jambo ambalo kwamba litaleta migogoro. Kwa hivyo watu wote wanatakana waheshimiane. Wasipoheshimiana, migogoro hii hapa. Wanandoa waheshimiane, watu majirani waheshimiane, watu walioshirikiana kibiashara, walioshirikiana kimakazi, walioshirikiana kila hali na sekta mbalimbali, sekta za serikali, sekta binafsi, watu wanatakikana washirikiane. Kwa sababu gani imekuwa hivyo? Uislamu umeonyesha kwamba kila mtu ana mapungufu na mbora wa mapungufu, kwa maana ya kukosea, kila mmoja anakosea, na mbora wa kukosea basi ni yule ambaye atarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kesi za aina mbili. Kesi moja na kushirikiana wewe na mwenzako, na kesi nyingine inashirikiana wewe, yani ni wewe baina ya wewe na Mola wako aliyekuumba. Maana yake ni kwamba lile ambalo kwamba liko pamoja na mwenzako mmeshirikiana, ni mgogoro mmeshare pamoja, basi kaa chini na mwenzako. Ukishindwa tafuteni mtu ambaye anawasaidia. Ukishindwa basi nyote mtakaa pamoja muweze kulisuluhisha jambo kama lile. Hakuna haja ya kuweza kudumu au kuishi na migogoro daima na milele. Hichi kitakuwa ni kikwazo kikubwa, na watu wataondoka ulimwenguni katika hali mbaya, na jamii zitakuwa zinasambaratika. Baba atakuwa hapendi mwanawe na mwana hapendi babake, mama na watoto watakuwa hawaelewani, na familia zote zitapotea. Lakini mambo haya yanakwenda mpaka yanakuwa maeneo marefu zaidi, nchi, mitaa, shehia na vitu mbalimbali. Inawezekana lazima watu wa kustahimiliana na kuwepo katika njia ya Allah. Mkizozana, kwa kumalizia, mkizozana, Qur'ani imetueleza mtakapozozana kwa lolote, basi rudini katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya ndiyo mafunzo ya Uislamu. Mwisho kabisa tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia katika mji wa Madina, kilichojitokeza ni nini? Kulikuwa na makabila mawili yenye hasama ya muda mrefu, lakini alhamdulillah, Allahu akbar, Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kuwaweka pamoja na kuwaonesha kwamba kila mmoja ana uwezo wa kumhudumia mwenzake au yeye kuhudumiwa na mwenzake, na watu wanatakana wajengwe. Lakini pia sisi watu wenye maarifa, Viongozi tutumie zile experience zetu, uzoefu, tutumie maarifa yetu tuweze kuondosha na kuyazima migogoro na sio kuichochea. Kwa hivyo natoa nasaha hizi na kila mmoja zimfikie inshallah, na Mwenyezi Mungu atamlipa kheri kila yule ambaye kwamba atakuwa amefikia lengo la kuondosha migogoro. Kuna faida, kuna hasara. Faida ni kwa yule ambaye kwamba ataondosha migogoro, hasara ni kwa yule ambaye atachochea migogoro na kuyaacha iendelee.
Mtazamaji wa Jamii TV, kumbuka tulikuwa na kipindi cha Sauti Yangu, Amani Yangu, Hatima Yangu. Ulikuwa nami mtayarishaji wako naitwa Ali Masudi Kombo katika kipindi hichi. Usikose kuendelea kwa tazama vipindi vingine vinavyorushwa na Jamii TV Online. Asante.